Jana tulikuwa tumejadiliana kwamba unapaswa kuhakikisha unapata tatizo ambalo utalitatua, kwa sababu fursa ni mchakato wa kulitatua tatizo mahususi ambalo linatokana na tatizo hilo kwamba linampata mtu mahususi, na wewe ukaweza kuandaa suluhisho mahususi, ndipo tatizo hilo linaweza sasa kuwa ni fursa. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, ni wazi sasa kwamba tunavyo hivi vipimo 7 ambavyo unapaswa kuviangazia ili kuhakikisha kwamba kweli wazo lako ni bora. Kwa hiyo tuna passion. Unapaswa kujiuliza kwamba hicho kitu ambacho unaenda kukifanya, hilo tatizo ambalo unaenda kulitatua, je, una passion na kitu hicho? Hili ni swali la kwanza ambalo unapaswa kulijibu. I hope sauti inasikika vizuri, haingiliani. Kurekodi nafikiri na rekodi. Yes, asante sana. Na kingine ni tatizo. Je, unalijua vizuri tatizo? Wakati tutakapojifunza uandishi wa content na mazungumzo mbele ya halaiki, tutajifunza kwamba ili uweze kujijengea credibility ni lazima uwe na uwezo wa kuarticulate the problem ambalo mteja wako tarajali analiface. Na nguzo ya tatu ni wateja tarajali, kwamba ni lazima ujue mteja wako tarajali ni nani, lakini vile vile ni lazima uwe na suluhisho kwamba unaenda kutatua tatizo gani kwa kutumia suluhisho gani na kwa nani. Lakini vile vile ni lazima uwafahamu washindani wako, kama ambavyo daima nimekuwa nikisisitiza kwamba katika mimi namna ambavyo nafundisha, washindani huwa si maadui, ni watu ambao tunapaswa kujifunza kwao. Kwa hiyo kama kitu ambacho nataka kukifanya kina washindani wako wanafanya, maanake ni uhakikisho kwamba watu wapo wanaolipa, maana yake hiyo ni fursa. Kwa hiyo kuwepo kwa mshindani ni faida kwamba tayari kuna watu wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo kajifunze kwao, nunua program zao, nunua vitabu vyao, wakati mwingine jenga nao urafiki, utashirikiana nao. Then baada ya hapo ni potential. Je, kitu ambacho nataka kukifanya ni potential. Chukulia mfano kaka Godian, yeye anafundisha namna ya kupanga malengo. Hiki ni kitu ambacho hakiwezi kuathiriwa na hata teknolojia. Yaani bado binadamu atakuwa tu na ulazima wa kupanga malengo. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo ni potential. Na yeye wazo lake liko halisi kwa sababu pia kuna wako watu ambao wanafundisha. Tuna Kelvin Kibenje, moja ya washindani, unaweza ukaona ukajifunza kwao. Kuna Joy Nanauka, anafundisha pia kwamba kupanga malengo, timiza malengo yako, timiza ndoto zako, anafundisha pia. Na baadhi ya hawa motivation speakers. Kwa hiyo ni potential. Lakini kitu kikubwa zaidi ni je, wako wateja ambao wako tayari kukulipa? Sasa hili ndio zoezi ambalo kila mmoja anapaswa kulifanya, na utakapolifanya unapaswa kuwa na ndio sehemu zote, kwa sababu haiwezekani ikosekane sehemu fulani alafu hilo wazo liwe limetimia. Maana yake ni kwamba unatakiwa kuwa fair kwako wewe mwenyewe kwamba je, ni kweli una passion na hicho kitu? Ni ndio hapa huwa nabadilisha, huwa siweki hapana, huwa naweka sina uhakika. Ukiweka sina uhakika mtu ni rahisi kujibu, maana yake sina uhakika ni namna nzuri tu ya kusema hapana, kwa sababu kama unajua utasema unajua. Kwa hiyo huwa napenda kwenye maswali haya ya ndio na hapana, huwa napenda kuweka hapa sina uhakika, kwa sababu ni namna rahisi ya mtu kusema hajui au hapana, kwa kuonesha hana uhakika. Kwa sababu kwa hiyo tutakuwa na ndio na sina uhakika, alafu tutaangalia ndio ngapi. Hizi ndio, idadi ya ndio tunapofanya hizo zoezi, ukigawanya kwa 7 mara 100 utapata asilimia ya clarity yako. Yani kwa mfano hapa mimi nina ndio 5 kati ya hizi 7. Kwa 5 tutagawanya kwa 7, tutazidisha mara 100, maana nitakuwa na asilimia 71 ya clarity ya fursa ambayo nataka kuiendea. Sasa Hii bado haiwezi kutosha, lakini haiwezi kukuzuia wewe kuingia sokoni na kutest. Sasa hapa hatutaenda kwa 70% au 99. Hapa tunataka tuwe na taarifa kamili za 100%. Kwa hiyo tutaendelea hivyo, kila mtu atakuwa na ataandika wazo lake ni lipi. Nitawapatia template baada ya presentation hii hapa, then utakuwa nayo, utajaza ndio, ndio, ndio au hapana, utapresent. Mimi nitapitia idea yako, then utakuwa na optimization ya hiyo idea, kama iko right, kama kuna mambo yanahitaji maboresho na vitu vingine kama hivyo. Nilikuwa natamani tuchukue moja moja ili tufanye demonstration kwa ajili ya idea, lakini kwa sababu ya muda anyway, andika wazo lako, wewe unataka kufanya biashara gani, yani unataka kutatua tatizo gani, andika tu kwenye chat, alafu mwishoni tutakuwa tunafanya demonstration alafu tunafanya refinement pamoja hapa.